Jina naitwa Sadiki Asmani Mgaya, ni mwanachama wa Yanga, lakini nasikitishwa sana na hichi kinachoendelea hapa. Lakini hii inatokana na sababu ya zile tiketi zile za kiholela kununuliwa na watu ambao hazionekani zimekwenda wapi zile tiketi. Kwa hiyo zile wangekuwepo wameacha watu wakajinunulia wenyewe, haya yasingetokea. Lakini yale wamenunua, mtu kanunua tiketi 5,000, kanunua tiketi 10,000, matokeo yake zile za mzunguko za watu wa kawaida zote zimekwisha. Mtu yuko nyumbani lakini hana nini? Hana hela anayo, lakini tiketi hana. Akienda kukata kule anaambiwa tiketi zimekwisha. Sijui umeelewa? Zilikokwenda hazijulikani. Sijui umeelewa? Hiyo ni shida. Wanatia dosari. Rais ametoa tiketi 5,000 kwa niaba ya wananchi, sijui umeelewa vizuri, kusapoti, sijui umeelewa. Sasa kwa TFF itakuwa wadhibiti, wajue hizi tiketi zinaingiliwa katika mazingira gani, au ile isingekuwepo, isingekuwa hii dosari.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa wananchi pamoja na mamlaka husika?
Wito wangu tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu, tusiwe na bugza, na Yanga hainaga bugza. Kwa maana tusiwe tu wavumilivu, hatua viongozi wa Yanga wanachukua na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpira utachezeka saa 10 na sisi tutaingia uwanjani. Mimi tiketi yangu nilinunua muda mrefu tu, tiketi yangu nayo, lakini nashindwa kuingia hapo. Sijui umeelewa?
Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba mageti yamefungwa kwa sababu waliokuwa wengi hawana tiketi. Waliokuwa wengi hawana tiketi. Tiketi zile za 5,000 zile walio wengi hapa hawana. Kwa hiyo zile tiketi za 5,000, na mtu sio kwamba hana pesa kukata tiketi 5,000, anayo, lakini akaenda kukata hazipo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ndio shida iliyopo.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.